Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatu ghilazun shidadu la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya Izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza kwa muda huu, kuna haja ya kukumbushana. Tena haja ipo kubwa sana, kwa sababu nyoyo ya mwanadamu au nafsi ya mwanadamu haiwezi kukaa vema, haiwezi kukaa vema kama haitokumbushwa, kama haitokumbushwa. Lakini nafsi ikikumbushwa itaelekea kwenye wema. Nafsi ikikumbushwa mara zote itaelekea kwenye wema, na nafsi isipokumbushwa haiwezi ikaelekea kwenye wema, sababu inakuwa nafsi ni yenye kujisahau katika utendaji wake wa mambo. Na mara zote nafsi inalazimishwa, ilazimishe nafsi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hutolazimisha nafsi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi mara zote inakuwa ni yenye kukengeuka. Nafsi inakuwa ni yenye kukengeuka. Na kwa nini inakuwa ni yenye kukengeuka? Kwa sababu nafsi ina misukumo mitatu. Nafsi ina misukumo mitatu. Msukumo wa kwanza wa nafsi ni ule nafsi inapoamrishwa itende jambo jema, ambao wenzetu wazungu wanaita idi. Wametoa wapi? Wametoa ndani ya Qur'an, ndani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani msukumo huo wa nafsi kazi yake yeye ni kuamrisha mema tu, tenda hili jema. Na nafsi inapotenda jema inakuja kushukuru, inamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siyazungumzi haya bali nayazungumza haya kutokana na sisi ambazo nafsi zetu zinavyotuamrisha. Wewe mwenyewe utaona ukweli wa haya. Kwa kuna nafsi yenyewe wakati wote inakuamrisha utende mema, haikuamrishi utende baya. Huo ni msukumo wa kwanza wa nafsi. Na msukumo wa pili wa nafsi ni ule msukumo ambao unakuamrisha utende baya, ambao tunasema ego, utende baya. Wapo wanadamu, wapo waja wa Allah azza jalla, wao hawana neno la shukrani, hawana neno la kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawana sadaka, Hawana zaka, hawana hata neno la kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Huo ni msukumo wa nafsi ambayo ni ego. Wenyewe unaamrisha wewe utende mambo mabaya tu. Na kuna waja wa Allah hadha jalla ambao wenye hasara kubwa, hawatoka wazaliwe katika hii dunia mpaka wanakwenda katika kaburi, hawajui namna kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wakipata wanasema wamepata kwa ujanja wao, bali hawakupata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni msukumo wa nafsi ambao wenyewe ni kuamrisha mambo mabaya tu, mabaya tu. Wapo waja wa Allah ambao hawajawahi kuitidali, hawajawahi kusujudu, hawajawahi kurukuu mpaka wanaingia katika matumbo ya ardhi. Wako ndani ya msukumo wa namna hiyo nafsi. Msukumo huo ambao tunasema ni ego, msukumo ambao kuamrisha mambo mabaya tu uko ndani ya nafsi yako. Na msukumo wa tatu wa nafsi ni ule msukumo ambao unakuambia tenda jambo ovu, muda huo huo unakwambia acha hilo dhambi. Kwa hiyo unakuwa katika dilema, unakuwa ndani ya dilema, unakuwa ndani ya kitu, tende nisitende, niache nisiache, niache nisiache. Msukumo huo wa nafsi ya tatu ambao mwanadamu unatakiwa uwe makini nao sana. Lakini misukumo hii yote mitatu inatoka wakati mwingine kwa mtu wa nje. Anaweza kukuamuru tenda jema na ukatenda jema, anaweza kukuamuru acha ukaacha, anaweza kuamuru tenda au acha. Hiyo ni msukumo mitatu ya nafsi ambayo iko ndani ya nafsi yako katika maamuzi yako, na vile vile iko nje kutoka kwa mtu mwingine. Id, ego and super ego. Huu watatu ni super ego, ambayo hii misukumo hii ipo ndani ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, je, hatuna msukumo wa wema ndani ya Qur'an ambao Allah anauamuru ule msukumo, msukumo wenye matumaini ambao Allah anauamuru, nafsi yenye kutulia, ili rji'i rabbika mardhiya fadkhuli fi ibadi wa dukhuli janna. Angalia maneno ya Allah hadha jalla haya. Anaambia ile nafsi iliyotulia, nafsi yenye matumaini, nafsi yenye kutenda mambo mema. Mwenyewe ukishatenda jema, wallahi unaridhika, unastafidi na unajiona kweli mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutenda jema. Mungu anaiamuru nafsi, ewe nafsi uliotulia, rejea kwa Mola wako ukijiunga na waja wema, hali ya kuwa umetulia, hali ya kuwa ukiridhia, jiunge na hao waja wema, elekeeni sehemu ya pepo, nendeni peponi, nendeni mkaonje pepo, nendeni mkastarehe peponi. Hiyo nafsi iliyotulia, ili rji'i rabbika mardhiya fadkhuli fi ibadi wa dukhuli janna. Hayo yote mnayofahamu. Lakini vile vile kuna nafsi lawama, nafsi yenye kukutuhumu, nafsi yenye kukulaumu. Ukitenda jambo ovu yenye nafsi, angalia sasa, umeshatenda jambo ovu, umeliona jambo hili ovu ulilolitenda, kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hukumu yake ni kunyongwa, hukumu yake ni kuuawa. Wewe sema nimeshatenda tayari, nimeshaua mimi. Nafsi na kutuhumu, angalia nafsi lawama ina, kwa nini umeua bwana? Kwa nini umeua? Kwa nini umefanya kadha wa kadha? Kwa nini? Hasa hiyo nafsi haina matumaini. Huyo mja aliyotenda hivyo anakimbia, anakwenda sehemu nyingine, akatafuta solution, akatafuta suluhu. Nikionekana nitakamatwa, nitaenda kunyongwa. What's the solution? Solution ni nini? Nini hukumu yake? Anakwenda msituni, atachukua kamba, anaenda kujinyonga. Na huyo alikuwa hayuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anafsu lawama, nafsi inaanza kutuhumu.
kabla ya kuonwa na watu. Nafsi, ndugu zangu, ni kitu cha hatari sana ambacho kinakuwa controlled, ambacho kinatawaliwa na mfumo wa maisha yako wewe kutokana na hikima ambayo alikujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi ukiiendekeza mithili ya sponji, sponji linaweza kwenda kufyonza usafi, maji masafi. Sponji linaweza kufyonza maji machafu. Muda huo huo ukilipeleka sponji katika maji machafu litafyonza, ukipeleka sponji katika maji masafi litafyonza. Ndiyo mfumo wa nafsi yenyewe ilivyo. Hiyo ndiyo nafsi, ndugu zangu. Nafsi utaweza kuicontrol vizuri, utaweza kuizuia vizuri kutokana na wewe mwenye hekima alikujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hadha jalla alivyompenda mwanadamu, namna alivyomuumba, huwezi ukalinganisha na kiumbe chochote kile. Hiyo ni nafsi. Mwanadamu ameumbika katika umbile lililokuwa jema, umbile lililokuwa zuri sana. Nafsi ya mwanadamu, ndugu zangu, ni hatari sana. Kwa nafsi ni kitu cha kukiangalia sana. Nafsi ndani ya mwili mwanadamu inaweza ikajitenga. Nafsi inaweza ikajitenga. Nafsi inaweza ikatoka. Inatoka kwa vigezo vipi nafsi ya mwanadamu? Nafsi inaposhindana na magonjwa, imeshinda kuhimili na maradhi, nafsi lazima iondoke, irejee kwa Mola wake. Na nafsi inapotoka katika kiwiliwili cha mwanadamu, nafsi inapotoka katika kiwiliwili cha mwanadamu inatoka na mambo mawili. Jambo la kwanza, nafsi inatoka na wema. Jambo la pili, nafsi inatoka na ubaya. Kwa ubaya haukai katika mwili wa mwanadamu, ubaya unakaa katika nafsi, na uzuri au wema unakaa katika nafsi. Mwili huu ni kitu kingine. Ndani ya mwili kuna vitu vitatu. Ndani ya mwili kuna vitu vitatu. Mwili unaposhinda kula lazima ufe. Mwili unaposhinda kunywa lazima ufe. Mwili unapoenda na muda wa maisha lazima ufe. Kadri ya mwanadamu unavyokuwa na ndivyo umri wa mwanadamu unapungua. Unapungua katika dalili zote ambazo sisi wenyewe tunazifahamu. Inapungua akili, uwezo wa kufikiri unapungua, inapungua nguvu, uwezo wa kutembea masafa marefu unapungua, kutokana na umri unavyokwenda. Na uthibitisho maneno haya yapo katika surati Yasin. Yapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza. Kwa hiyo umri unavyokwenda katika maisha yako, na ndivyo unakuwa mbali na dunia, unakuwa karibu na kaburi. Kwa nafsi, kwa hiyo mwili ukikosa chakula, ukikosa kinywaji, ukiandamana na muda kuishi, mwili ndo unakuwa hauna thamani tena. Mwili unakuwa hauna thamani tena, linabakia dongo. Na ndio maana likikosa vitu hivyo inaoza kwa muda mfupi sana. Ndugu zangu, huu ni muda wa adhana. Inna.
Shika maiki, shika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمود الذي وعدته وارزقه الشفيعة ولا تحرمنا رؤياته إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله رب العالمين.
Zilizokuwa nzuri, na kama tunamkosea Allah tabaraka wa taala, basi.
Tujitahidi kuleta msamaha ili Allah aweze kutusamehe katika yale ambayo tuliokuwa tumeyakosa. Ndio mujibu ama maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kufanya madhambi mengi kwa kuyatanguliza kwa Mwenyezi Mungu sio sababu ya kutosamehewa dhambi hizo. Maadamu muda bado unao, Allah anaendelea kukulimu pumzi, basi itumie nafasi hii kurudi kwa Allah, kumuomba Mwenyezi Mungu akusamehe katika yale ambayo uliyotanguliza kwake kwa kufanya makosa. Alhadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, i'budu llaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Nini maana ya hadithi hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, muabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Ikiwa wewe humuoni, hakika yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mafundisho ya kuzingatia. Mafundisho gani? Wengi wetu tunadhani ya kwamba tunalolifanya, matendo tunayofanya katika zama hizi za uhai tuliokuwa nao, kwamba habari ndio zimeisha, au ukafanya kitu ambacho chenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu ama chenye kumuudhi Mwenyezi Mungu, basi ukaona habari zimekwisha. Hapana. Na lolote utakalolifanya kwa kulitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, basi ujue wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo analiona na analihifadhi hilo jambo, ili kesho uende ukalipwe kutokana na hayo majambo unayoyafanya. Na wala usidhani kwamba kila unalolifanya Mwenyezi Mungu hakuoni, anakuona. Na lolote unalolifanya wewe mja linadhibitiwa. Mwenyezi Mungu ameweka viumbe wanadhibiti kila unalolifanya, hata kama jambo liwe dogo namna gani linadhibitiwa, maana linahifadhiwa hilo jambo ili siku ya Kiyama, siku ya hisabu, matendo yako yaje kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kulipwa kwa yale ambayo ulikuwa ukiyatenda katika zama za uhai wako. Na ndio maana kila siku tunakumbushana, tunaelezana tudumu katika maisha ya kutenda amali njema, kwa sababu amali unayoitenda utakwenda kulipwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana yake, sio kwamba tunazungumza kila siku tunakumbushana, jamani, tufanye kheri, tufanye kheri, inaishia duniani tu hapa. Hapana, kesho kwa Allah tabaraka wa taala tutakwenda kulipwa kwa kila utakalolitenda. Elewa hivyo ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo tunasumbuana, tunakumbushana, miongoni mwa makumbusho kwamba tudumu katika mambo ya kheri, ili hata kama kesho kwa Allah tabaraka wa taala ile mizani yetu ambayo itakayopimwa kwa Allah tabaraka wa taala, basi mambo ya kheri yawe mengi kuliko ya shari, kwa maana mizani ya kheri.